Yake yanailemea, itaanguka na isiinuke. Bwana Yesu akitokea, watu watalia kwa uchungu. Milima tuangukie, tuangukieni tusimuone Mwana-Kondoo. Watalia kwa uchungu, kwa uchungu mwingi mbele zake Bwana Yesu akitokea. Sijui wewe kama tutasimama, visiwa vikikimbia, milima iking'oka, bahari ikichemka, mbele zake Yesu. Kundi moja litasimama kwa ushujaa mwingi, likinyanyuka kumlaki Bwana mawinguni. Ila ni kundi gani? Ni watakatifu walioikataa dunia ya sasa na maanasa yake yote wameshayaacha. Kuna uhuru kamili kuchagua kukombolewa na Bwana au kifo.
Muumbaji mwenyewe akasema na iwe nuru, ikawa nini? Nuru. Kwa hiyo huyo ndio mwanzilishi wa lugha zote zilizopo duniani leo. Sasa swali, Mungu alitumia lugha katika uumbaji. Je, shetani naye anao uwezo wa kutumia lugha? Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Biblia inasema hivi.
Biblia inasema,
basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
aliowafanya Bwana Mungu.
Aliowafanya Bwana Mungu.
Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
msile matunda ya miti yote ya bustani.
Msile matunda yote ya miti yote ya bustani.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akamwambia nyoka,
matunda ya miti ya bustani twaweza kula,
matunda ya miti ya bustani twaweza kula,
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale,
ila matunda ya mti wa katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse,
wala msiaguse, msije mkafa.
msije mkafa.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Nyoka akaendelea kusema, hakika hamtakufa. Kwa hiyo tunamwona hapa shetani naye kumbe alimvuvia yule nyoka. Aliyekuwa anazungumza ndani ya nyoka ni shetani mwenyewe, sio nyoka. Kwa hiyo tunaona ya kwamba sio jambo la ajabu nyoka naye anaweza akatumia lugha katika kuzungumza na watu, ukadhani labda ni uwezo wa Mungu, kumbe ni uwezo wa nani? Wa nyoka au wa shetani. Swali, viumbe gani wengine katika Biblia waliowahi kutumia lugha kwa uwezo wa Mungu? Hesabu 22 mstari wa 28 hadi wa 30.
Biblia inasema hivi, Bwana akakifunua kinywa cha yule punda,
Biblia inasemaje? Bwana akakifunua kinywa cha yule punda,
naye akamwambia Balaamu,
naye akamwambia Balaamu, nimekutenda nini
nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi?
hata ukanipiga mara tatu hii?
Balaamu akamwambia punda,
Balaamu bila hata kujiuliza akaanza kuhojiana na punda ambaye kwa kawaida si kawaida punda kuzungumza. Anasema ehe, endelea.
kwa sababu umenidhihaki,
Kwa sababu umenitendea jeuri, umenidhihaki,
laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu ningekuua sasa.
ningekuwa na upanga mkononi mwangu ningekuua sasa. Hapo tunamwona punda kwa uwezo wa Bwana anaweza kuzungumza. Lakini ukisoma katika Mwanzo, katika kuenda kusoma fungu fulani katika Biblia, kila mtu kwa lugha yake, halafu ninyi msikilize, mniambie tumesema wapi. Tunazungumza wote kwa pamoja. He? 1, 2, 3. Kulanguna yenezebade tawesi pete uziwana kwa mikumba mede mwelanzinyi akula kuliwa.
Tano, ya kunini.